Katika Israiliyati zimesimuliwa ya kwamba Hudi alipomwona Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wasalam anaingizwa kwenye moto, yeye alichukua matone kwenye mdomo akaenda akatumbukiza kwenye moto. Wenzake wakamuuliza, we Hudi, wewe umechanganyikiwa, unafikiri ndio moto ule utaweza kuzima kwa sababu ya mate yako haya? Sema najua mimi siwezi kuzima, lakini nitaulizwa na Allah siku wakati Ibrahimu akiungua kwenye moto, wewe ulifanyaje? Nitasema nilichukua maji kwenye mdomo nikaweka, siwezi matenki nyie. Nyie mtasemaje? Wakawa hawana jibu. Na mjusi na yeye akasogea, Israeli yake hizi jamani, zimesimuliwa. Na mjusi na yeye akasogea karibu na moto, akawa anahema. Wenzake wakamuuliza, haya wewe ndo nini sasa hii unafanya? Akasema napuliza moto wake zaidi Ibrahimu aungue. Kama wewe unafikiri ndio kwa kuhema kwako huko utasababisha ndio itasaidia motoni utawaka kwa sababu. Akasema basi tuna mimi naonyesha chuki zangu kwamba namchukia. Sasa tutaulizwa wote, Uislamu ulipokuwa unadidimia, Waislamu walipokuwa wanadhalilishwa, wewe ulifanyaje? Au walikuwa si ndugu zako wale? Maana watokea watu wakatwambia wale Waislamu wa kule na Waislamu wa huku tofauti. Itikadi ni ile ile, kwa kuwa itikadi ni moja, hawa ni wamoja, lazima kila mmoja aumie. Na waliokuwa wapinzani wa Kiislamu wote madhali ni wapinzani wa Kiislamu, itikadi yao ni kupinga Uislamu, walipo popote hao ni wapinzani, na watakapokuwepo popote hao ni wapinzani, hata kama wengine watakuwa hawajadhihirisha upinzani wao. Kwa mfano hapa napiga mfano kidogo, Mashia. Mashia ni wapinzani wa Uislamu. Mashia ni wapinzani wa Uislamu popote walipo, itikadi zao ni kuupinga Uislamu, ndio itikadi zao. Kwa hiyo kwa kuwa itikadi yao ni kuupinga Uislamu, popote alipo tutamwita ni mpinzani wa Uislamu. Ili asiwe mpinzani wa Uislamu, aache Uislamu. Shekhe mmoja mkubwa alisimama siku hiyo akasema, kuna watu wanawatukana Mashia, wanasema sijui wanapinga Uislamu, wanawatukana masahaba, wanataka kutugombanisha na Mashia. Wanaotukana masahaba ni Mashia wa huko nje huko, ndio wanaotukana masahaba, Mashia wa nje. Mashia wa huko wanatukana masahaba, halafu wanataka tugombanisha na Mashia wa hapa. Ni shekhe mkubwa na tugombanisha na Mashia wa hapa, maana Mashia wa hapa hajatukana masahaba, hajawasikia yeye, maana bahasha ilishapenya kwa mvunguni kwa kiti. Kwa hiyo yeye hajawasikia. Tena akamwita mmoja akamwambia, hebu njoo hapa uonyeshe kwamba nyinyi hamtukani masahaba. Akaja akasema, Abubakari kwetu sisi ni mtu wa kuheshimiwa. Ati hapo wewe unasimama juu ya kiriri, mtu wa Dar es Salaam, unakwenda kusema Abubakari kwetu sisi ni mtu wa kuheshimiwa. Omari, Uthmani kwetu sisi ni watu wa kuheshimiwa hawa. Hii ndio imetosha. We kama mtu asema maneno haya kwa watu, hujui kama huyu ndo anawapinga hivi au sikupinga hivi. Abubakar kwetu sisi ni mtu wa kuheshimiwa. Hapa ndo amemheshimu kweli Abubakar Siddiq, khairu khalqillah, mbora katika viumbe wa Allah baada al-anbiya, mitume ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Wakubali hivyo, sema Abubakar kwetu sisi ni mtu wa kuheshimiwa. Alafu asema unamsikia wewe, wanamheshimu Abubakar. Itikadi ndilo jambo linaloangaliwa katika Uislamu, ndugu zangu. Hapa angalia chochote. Ikishakuwa itikadi mmefanana, maana yake ni kwamba nyinyi ni wamoja.
Pakitokea ikhtilafu ya hapa na pale, kaeni mwekane sawa, mambo yaende. Basi tunaelewana eh? Kama ya'malu almujtami'i, kama ambavyo inafanya ile jamii, ka jama'atin munadhamatin fi daw'in hadhihi alaqida, kama jamii iliyokuwa imepangiliwa katika nyanja za hii itikadi, allati ambazo yahmiluha afraduhu, inabebwa na mtu mmoja mmoja, kila mmoja anashikamana nayo. Wayatarattab ala dhalika, na inafungamana na jambo hilo, anna kulla man yahmilu hadhihi alaqida, kwa kila ambaye atabeba hii itikadi, wayudinu biha, na akaifuata, wayaltazimu bimuktadaha, na akajilazimisha na vile vitu vinavyopelekewa na akida, akajilazimisha kuvifuata hivyo vitu, yakunu ahlan, huyu atakuwa ni mwenye kufaa liintimai ila hadha almujtamii, katika kutimiza na kushughulikia, na yeye atakuwa ni sehemu katika hii jamii. Kuna vitu mtu akiwa na akida atakiwa hiyo awe navyo, sawa eh? Akida inampelekea mtu asifuate chochote katika ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu, taratibu za maisha, ila cha Allah subhanahu wa ta'ala. Inamtaka hivyo mtu. Kwa hiyo mtu akishikamana na hivyo vitu, huyu anaambiwa amebeba akida, na yeye atakuwa ni sehemu katika jamii. Kwa hiyo yule ambaye ataachana na hiyo akida akachukua ibada za wengine, taratibu za ibada za wengine, sheria za wengine, taratibu za maisha akachukua za wengine, huyu ametoka katika akida, ametoka katika jamii. Huyu jamii hii sasa anaianza kuifarikisha, na ndio maana akatukataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tusichukue chochote kwa mtu yoyote, kwa sababu itakuwa ndo sababu ya kufarikiana. Sema Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatta, alituchorea mstari Mtume sallallahu alaihi wasallam, alituchorea mstari mmoja. Fakala, kisha akasema, hadhihi sabili, hii ndo njia yangu, mmoja tu, ni moja tu njia yangu. Fattabi'ha, ifuateni njia hii. Kisha wa khatta lana khututa, akatuchorea tena vichoro vidogo vidogo kwenye ile ile njia yake, akachora vingine yaminan wa shimala, kulia na kushoto. Kisha akasema wa hadhihi subla, na hivi vinjia hivi vidogo vidogo, hivi vinjia vidogo vidogo, fala tattabi'u, musije mkavifuata hivi vinjia vidogo vidogo, fatafarraqa bikum, mtafarikiana. Kwa hiyo mtu akianza kufuata vinjia vidogo vidogo, vinjia vidogo vidogo ni ibada za wale wanaoona wanaweza kupanga ibada, taratibu za ibada za wale wanaona wanaweza kupanga ibada, sheria na hukumu za wengine, taratibu za maisha za wengine. Hivi ndio vinjia vidogo vidogo. Atakayepita kwenye vinjia hivi, huyu anataka kuifarikisha jamii. Yeye mwenyewe kashafariki jamii, hayumo tena kwenye jamii. Tunaelewana eh? Na hapa huwa twasukumiana mizigo. Hey, tulikuwa wamoja sie, wakaja wakatufarikisha. Sawa eh? Wasukumiwa mizigo, wakakuja watu wamefarikisha Waislamu. Anayeambiwa amefariki ni yule aliyetoka katika akida akafuata vitu vingine, huyu ndio kafariki jamii. Na hii ndiyo kawaida, watu hawafarikiani mpaka ije haki. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, ilipokuja ubainifu ndipo palipopatikana farka, wengine wakaifariki jamii sahihi, wakakaa kwenye jamii ya batili.
Kwa hiyo hawa ndio wametengeneza farka. Alfarqu huwa ittikhadhi albatila wa tarki alhaqa, ni kuchukua batili ukaacha haki. Hapa umetengeneza farka wewe, umetoka katika i'tisam, umetoka katika umoja wa Kiislamu, umetoka katika akida ya Kiislamu, umeingia katika farka. Sasa utamwangalia wewe, ni nani ameshika batili? Ni nani aliyekuwa anatetea watu wabaki katika itikadi? Na nani ambaye anatetea watu wanaweza wakabaki hata kama hawakusimama kwenye itikadi? Ibada wakatengeneza tu hata wenyewe, si tatizo. Taratibu za ibada wakatengeneza tu hata wenyewe, si tatizo. Sheria na hukumu wakatengeneza tu wakaachana na za Allah, si tatizo. Taratibu za maisha kila mmoja akaishi atakavyo, si tatizo. Ikawa na hiyo ndio haki ya binadamu. Hawa ndio wameifariki jamii. Sasa wewe ambaye unataka kubaki kwenye jamii ya akida, ndio utakuwa na kazi sasa na vita ya kuwarudisha wale kuja katika akida na kuja katika jamii iliyosimama katika akida. Huu ndo ugomvi wa mitume na watu wao, wote wamegombana hapa. Tunaelewana? Nilisema kwenye darasa iliyopita kwamba Abu Jahali alikuwa akiabudu, tena anamwabudu Allah. Abu Jahali akiswali katika Al-Kaaba, akihiji, akitufu. Abu Jahali, tunaelewana? Na sadaka walikuwa wanatoa, na wakiona jambo la Allah la haribika walikuwa wanalitengeneza, mpaka wakakaa kikao wakaambiana, jamani, Al-Kaaba inaanguka, mnaonaje tukaijenga? Ni nyumba ya Allah hii. Wanaambiana, wakakubaliana, basi tuijengeni Al-Kaaba. Sawa, tulete michango yetu kwa ajili ya kuijenga Al-Kaaba. Wakakubaliana. Hawana Uislamu, hii ni ibada. Wanajua thamani ya vitu vya Allah, wanajua walikuwa. Wakaambiana, hii ni nyumba ya Allah. Sasa tunachosema, asije mtu akaleta pesa yake ya pombe, ni wanajua kuwa haramu. Asije mwanamke malaya akaenda huko akapewa pesa kisha akaileta huko, hatuitaki, tunahitaji pesa safi. Wakakusanya pesa kisha wakaamua waijenge Al-Kaaba. Walid bin Mughira akaambiwa, wewe ndo rais, kabomoe. Wanaheshimu na wanamjua kwamba mwenyewe ni mkali. Wakaambiana, lakini nyumba hii ukiibomoa na mwenyewe mara hukubomoa. Mnakumbuka Ashabul Fil? Wakasema yeye, lakini wewe ndo rais, kabomoe. Ukiamka asubuhi uhai, tutaendelea kubomoa tujenge. Ukiamka kushakufa twaiacha. Walidi akenda akagusa padogo akagonga, alafu akaenda kalala. Kabla hajaijenga alimwambia Allahumma ya Rabbi, sisi tunakusudia kheri kujenga nyumba yako iwe nzuri, hii yabomoka. Kisha akagonga pale, akaenda zake akalala. Asubuhi alipoamka mzima, wakasema safi, tumekubaliwa. Wakaivunja wakaijenga upya wote, na Muhammad yumo katika kujenga. Anafanya mambo ya Allah akiwa mwenyewe hajijui. Wakaimaliza. Baada ya kuimaliza wakataka kuliweka sasa Hajarul Aswad, waiweke waichukue pale. Kwa kuwa wanajua matukufu ya Allah, walitaka kugombana, kila mtu anasema mimi ndo nastahili kubeba Hajarul Aswad. Vita vitaka kupiganwa, maana wanajua hivi vitu vitukufu, wanajua. Na kati kabla ya Uislamu watu wote walikuwa wamegawana majukumu pale Al-Kaaba. Hawa ndo wanyeshaji maji mahujaji, hawa ndio hivi, hawa ndio wenye funguo, hawa ndio hivi.
Na mpaka Mtume anakuja kuipindua Maka, ufunguo wa Alkaaba ulikuwa kwenye mikono ya kafiri. Akaambiwa Ali, nenda kwa fulani, kamwambia kupe ufunguo. Akaenda akamwambia sitoi. Akaambia usinitanie, hutoi eh? Mtume ndo kanituma sema hutoi. Kakamata kabena, akachukua ufunguo kwa nguvu, akaambia hapa ya Rasulullah. Allah amwambia inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah anatoa amri mrejeshe amana kwa wenyewe. Mtume akamuuliza Ali, ufunguo umeuchukua kwa njia ipi? Asema nimembena. Baba, sichukua ufunguo, rudisha. Ukachukuliwa ukarudishwa kwa kafiri. Jamaa alipopewa ufunguo akasema kwa nini mnaurudisha? Akaambiwa Allah ametuambia tukurejeshe amana yako. Akasilimu. Akasema kumbe nyie hamfanyi kimgusi. Hawa watu walikuwa wanamwabudu Allah, wakaijenga na wakafika mahala wakataka kupigana kwa sababu ya kuweka Hajar al-Aswad. Mmoja akasema jamani, tusipigane, hebu tusubirini, tukaeni humu Al-Kaaba, atakayeingia mwanzo tumchague yeye awe ndiyo wa kututolea hukumu kuhusiana na hili jiwe. Wakasema sawa. Wakasubiri kidogo, akaingia Rasulullah, bado hajapewa utume. Wakasema ameingia mtu sahihi wa kututolea hukumu, maana Muhammad ni mtu mzuri, Muhammad mkweli, Muhammad mwaminifu, kadha kadha. Wakasema manetole, watu walikuwa wanampenda mtume, makafiri walikuwa wanampenda mtume, walishereheka kuzaliwa kwa mtume. Alipokuja kuwaambia mimi ni mtume, wakamkataa. Hata sisi tukimpenda kwa kuzaliwa tukamchukia kwa matendo yake, sawa sawa na Abu Jahali, sawa sawa na Abu Lahab. Tunaelewana sisi? Wakamwambia Muhammad, jiwe tunataka tuliweke pale, hebu tupe hukumu nani aeke. Akasema msipate shida. Kavaa kishali chake akakichukua akatandika, kisha yeye akakamata jiwe akaliweka kwenye kishali. Akamwambia haya, kila tumbo likamate fulani, Banu Kainuka, Banu Hashim, Banu nani, akamateni. Wakabeba kijiwe kidogo tu, lakini kila tumbo linataka lione wao ndo wamefanya nini, wamebeba. Wakabeba mzega mzega mpaka pahali, kisha yeye akalichukua akaliweka pale, limewekwa na mtu sahihi sahihi. Kwa hiyo hao watu walikuwa wanafanya yote haya kwa ajili ya Allah. Tatizo lililokuja kutokea, Mtume alipokuja kuwaambia sasa tutayafanya haya lakini kwa taratibu hii, ugomvi ulianza hapo. Mapenzi yote yale ya kuzaliwa mtume, ubora wa mtume, ukweli wa mtume, uaminifu wa mtume, wakautupilia mbali, wakamwacha. Lakini na sifa zao zote wakatupilia mbali, wakamkimbia, wakamwacha, wakampiga vita, wakataka kumuua. Na sisi tukibakia kwenye sifa, tukampenda, tukitoka pale aliyoyafanya tukaachana nayo, sawa sawa na Abu Jahali na Abu Lahabi, tutaangamia. Huu ndo ugomvi uliotokea ndugu zangu. Taratibu za ibada. Watu wanaona kwamba sisi wenyewe taratibu zetu zinatosha, hataki nyingine. Kwa hiyo wanaachana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wengine wakamkubali mtume, wakashikamana na mtume, wakashika taratibu za sawasawa, jamii yao ikawa ni jamii iliyojengwa kwa akida. Wengine wakaachana nayo. Ni wepi waliokia katika farka? Ni hao waliomfuata mtume au wale waliobaki katika batili? Tunaelewana? Labda majibu mtatoa wenyewe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo anasema kwamba ويترتب على ذلك أن كل من يحمل هذا العقيدة ويدين بها ويلتزم بمقتضاها يكون أهلا للانتماء إلى هذا المجتمع الإسلامي فيصبح عوضا فيه. Basi mtu huyu atakuwa na yeye ni kiungo katika jamii hiyo.
Maana ameshikamana na itikadi iliyoshikamana nayo jamii yake. Akiacha ile itikadi, yeye atakuwa amejitoa. Sawa sawa na mkono wako huu uko kwenye mwili, unajua mkono ni wako, ukikatwa ukazikwa kaburini, huwa si wako tena, umefariki kiwiliwili. Tumeelewana? Mkono wako umefariki kiwiliwili chako, na wewe ni kiungo katika jamii, lakini siku ukiacha jamii ukaenda kaburini, unaambiwa wewe umefariki jamii, ndio? Unaambiwa fulani ashafariki. Kafariki nini? Dunia. Sasa na yoyote yule ambaye atakwenda kwa mujibu wa matakwa yake binafsi, kuanzia ibada zake, taratibu za ibada, sheria na hukumu, taratibu za maisha, huyu ameifariki jamii. Anaishi katika farka bila kujijua au anajijua. Wenyewe husema kwamba hakuna ubaya, lakini sasa hebu pima hapo, hakuna ubaya? Hebu tupige mfano mmoja tu. Labda kuna kijiji chenu, kitongoji chenu, wenyewe mmekubaliana, mnaishi vizuri kwa heshima na adabu, lakini once akaja akahamia mtu mwingine akataka kuvunja ile nidhamu yenu yote, huyu waje? Eti huyu mnakuwa mnamwita vipi? Atapewa majina tofauti. Hivi ndivyo ilivyo. Jamii yote inatakiwa iishi chini ya akida, chini ya itikadi ya Allah, chini ya tauhidi ya Allah. Watu wawe hawafanyi chochote ila wamefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayusahimun fi baqaihi, ndio Na yeye atachangia mwanadamu huyo katika kuibakisha hiyo jamii. Wayusahimun, na yeye atachangia mwanajamii huyo kwa kuwa ameshika na itikadi ya sawasawa, atachangia fi baqaihi, katika kuibakisha hiyo jamii iendelee kuwa sawasawa. Akiachana na itikadi ya sawasawa, atachangia kuivuruga jamii, si ndio? Yeye amekuja na matv yake kaeka pale, kajenga banda, halafu humo ndani anaonyesha michezo ya michafu. Watoto wetu wanakwenda wakiangalia, tunamchukuliaje huyu? Anaijenga jamii, anaivuruga, anaivuruga. Basi ni hivyo hivyo, mtu ambaye atakuwa anaishi kwa mujibu wa matakwa yake, anakula kwa mujibu wa matakwa yake, anavaa kwa mujibu wa matakwa yake, anatembea kwa mujibu wa matakwa yake, huyu na yeye anaifariki jamii. Anatoka kwenye akida anakwenda kwenye ushirikina, anaifariki jamii. Wa tahqiqi aghradhihi, na pia atapata na yeye kuhakikisha malengo ya jamii hiyo. Watamattaa bimizayahu, na pia atapata kustarehe kutokana na kheri za jamii hiyo. Jamii hiyo itakuwa ina kheri, kwa hiyo watu wataishi kwa starehe. Lau anna ahla alqura amanu wattaqau laftahna alaihim barakati minas samai wal ardh. Sema Allah jalla jalaluhu, laiti watu wangelikuwa watamwamini Allah, wakaenda kwa mujibu wa utaratibu wa Allah, wakaishi kwa mujibu wa utaratibu wa Allah, kila kitu wakafanya walivyotakiwa na Allah, asema tutawafungulia barakati, baraka nyingi zitatoka mbinguni, zitatoka ardhini. Lakini wanapinga, wanajipangia wenyewe ibada zao, taratibu za ibada, sheria zao, hukumu zao, taratibu za maisha. Kwa hiyo huwa tunawakamata kidogo, tunawatia adabu kidogo, ili kuwarudisha katika utaratibu wa sawasawa, lakini hawarudi, hawarudi. Tukiwakamata kidogo, hukaa wakapeana moyo, amsiwe na wasiwasi, yale yalikuwa mabadiliko ya hali ya nchi, au sio?
Maana yake sijui ardhi ilivimba kidogo, ardhi ilipovimba ikaingia baharini, upepo ukaja ukatokea, bahari ikatumbuka, ndio maana ikaja juu. Sema wasiwasi. Kwa hiyo mnaweza tu mkaendelea na madhambi yenu vile vile, basi hakuna tatizo. Ilikuwa ni kimbunga tu kile cha hidaya. Na Sheikh anasema watahammul tabaatihi, na kule kubeba vile vifuataji vyake, akabeba vile ambavyo mtu anatakiwa afuatane navyo aliyekuwa na akida, mahma kana jinsihi, vyovyote atakavyokuwa katika jinsi yake, hiyo mwanamme.